Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Tunaanza na muhtasari wa habari kuu. Mimi ni Kenneth Bwire. Mkutano wa Benki Kuu ya Dunia na shirika la IMF wajadili sarafu moja ya Afrika Mashariki pamoja na masuala ya jinsia. Miguel Diaz-Canel achukua hatamu za kuiongoza nchi ya Cuba na kumaliza utawala wa miaka 60 ya familia ya Castro. Miguel Diaz-Canel ameidhinishwa na bunge la Cuba kama rais wa nchi hiyo na kutia kikomo utawala wa miaka 60 wa familia ya Castro. Miguel ametaja vipaumbele vyake ikiwemo ahadi ya kuendelea na mfumo wa kanda wa kikomunisti wa chama kimoja nchini Cuba. Hata hivyo, anavyoarifu BMJ Muriithi, kuwepo kwa rais mpya huenda kusilete mabadiliko makubwa katika nchi hiyo.
Tangu Fidel na nduguye Raul Castro waongoze vita vya msituni na kumwondoa dikteta wa wakati huo kabla ya kuchukua uongozi wa nchi hiyo mnamo mwaka wa 1959, ukilitaja jina la Castro ni kama sawa na kuitaja Cuba. Fidel Castro ambaye alifariki mwaka wa 2016 alileta mfumo wa kikomunisti na kuiongoza nchi hiyo kwa miongo mitano kabla ya kuachia madaraka mnamo mwaka wa 2008 kwa sababu ya ugonjwa. Nduguye Raul ambaye alichukua usukani baada ya Fidel aliahidi mageuzi ya kiuchumi, lakini akashindwa kuleta mabadiliko makubwa baada ya kuwa mamlakani kwa karibu miaka 10. Castro na nduguye wameonyesha upinzani mkubwa dhidi ya sera za Marekani na kuacha rekodi ya ukandamizaji wa raia wa Cuba.
The human rights legacy is one of
Historia wanayoiacha ni ya uongozi wa mabavu. Hakuna uhuru wa kukusanyika pamoja, hakuna uhuru wa waandishi wa habari, hakuna uhuru wa kuunda vyama vya kisiasa au kupiga kura kwa hiari yako kwenye kisiwa hichi.
Swali ni je, haya yatabadilika katika utawala mpya baada ya Castro kuondoka au viongozi wa zamani wa kikomunisti wataendelea kudhibiti siasa za nchi hiyo kwa sababu Raul Castro anapanga kuendelea kuwa kiongozi wa chama?
We'll see how things turn out.
Tutaona mambo yatakwendaje, lakini sioni mabadiliko makubwa kwa serikali ya Kuba kupanua heshima yake kwa haki za kibinadamu kwa mfano.
Utawala wa Trump umebatilisha hatua ya rais wa zamani Barack Obama ya kufungua mahusiano na Cuba ambayo kilele chake kilikuwa ni ziara yake mjini Havana ya mwaka wa 2016. Kwa hivyo Washington kwa sasa haina matumaini makubwa ya mabadiliko.
We would like a more free and democratic Cuba.
Tungependa Cuba ambayo ina uhuru zaidi na yenye demokrasia zaidi. Tutakuwa tukitazama, lakini hatuna matumaini makubwa kwa sababu huu si mchakato wa kidemokrasia.
Ingawa kizazi kipya cha uongozi kinaingia nchini Cuba, bado kuna dalili chache za mabadiliko. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Mawaziri na wataalamu wa fedha na uchumi kutoka zaidi ya mataifa 190 wanakutana hapa jijini Washington kwa mkutano wa Benki Kuu ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Wachumi hao wanakutana huku kukiwa na matumaini ya uchumi wa dunia kuendelea kukua kwa kiwango kidogo. Abdu Shakur Abud yuko kwenye makao makuu ya taasisi hizo kuu za fedha duniani na anatueleza.
Kenneth, kwa hakika mawaziri wa fedha na wataalamu wa fedha wanaokutana hapa Washington wanazingatia namna ya kuwezesha wanawake katika sekta ya fedha na uchumi duniani, pamoja na kupunguza mwanya uliopo kati ya wanaume na wanawake katika upande wa ajira na mishahara. Hata hivyo, mawaziri vile vile watazingatia swala la biashara duniani kutokana na vitisho vilivyotolewa na Rais Trump kuweka ushuru kwa bidhaa muhimu zinazotoka China pamoja na Japan na Umoja wa Ulaya. Na kutokana na wasiwasi kwamba kuongezeka kwa mvutano huo wa biashara kati ya Marekani na China kutaweza kusababisha athari katika uchumi wa dunia, mkurugenzi wa shirika la fedha duniani Christine Lagarde alizihimiza pande zote kutanzua ugomvi wao kupitia majadiliano.
To international cooperation, which has served us so well over generations, helping to reduce poverty
Ushirikiano wa kimataifa ambao umetusaidia sana mnamo vizazi mbalimbali kusaidia kupunguza umaskini na kuleta maendeleo Kwa mamilioni ya watu, hivi sasa ushirikiano huo unazusha wasiwasi hasa kuhusiana na biashara.
for more people than at any time in history. This international framework is now being questioned, especially with respect to trade.
Lagarde amesema maafisa wa fedha na wawakilishi wa serikali hapa Washington watajadili ugomvi wa biashara uliopo ambao wanasema unatishia kuumiza uchumi unaounganisha nchi nyingi pamoja.
Its current account deficit.
Naye mwanamchumi mkuu wa Benki Kuu ya Dunia Maurice Obstfeld alionya pia juu ya kuzorota kwa ugomvi huo wa biashara na kusema ulipizaji kisasi hautasaidia kutanzua ugomvi uliopo.
So there's certainly scope to make progress in these areas. Our strong message at this meeting is there's a multilateral system.
Ujumbe wetu mkubwa kwenye mkutano huo ni kwamba kuna mfumo wa ushirikiano wa mataifa mengi, na hivyo tuutumie kwa ushirikiano mzuri badala ya kutumia kwa njia ya ugomvi, kwani hakutakuwepo na mshindi yeyote katika vita vya biashara.
Let's use it. Let's proceed in a collaborative way rather than a conflictual way, because that will ultimately be in everyone's interest. There's not going to be any winners.
Mawaziri wa nchi za Afrika watakuwa na kikao chao hapo kesho, na swala kuu litakuwa jinsi ya kuunganisha uchumi wa kikanda na mkakati wa kuanzishwa kwa sarafu ya pamoja ya kikanda na hatimaye sarafu moja ya Afrika. Mawaziri wa fedha na wataalamu wa uchumi wanamaliza mkutano huu rasmi siku ya Jumapili wakitoa ahadi kwamba wataendelea kuhakikisha uchumi unakuwa kama ulivyotabiriwa na Benki Kuu ya Dunia na IMF mwanzoni mwa mkutano huu, na wanatayarisha mikakati ya mkutano mkuu utakaofanyika Bali, Indonesia baadaye mwaka huu.
Wakuu wa nchi na wajumbe wa Jumuiya ya Madola wanaendelea kukutana pamoja na wadau mbalimbali mjini London, Uingereza, kujadili masuala kadhaa ikiwemo ugonjwa wa malaria unaoathiri dunia. Baada ya miaka 16 kushuka kiwango cha maambukizo ya ugonjwa huo wa malaria, sasa umeanza kuibuka tena. Vifo kutokana na ugonjwa huo vimeshuka kwa zaidi ya asilimia 60 kati ya mwaka 2000 na 2015. Hiyo ni sawa na maisha ya watu milioni 5 yaliyokolewa. Lakini mwaka 2016 mafanikio haya yamebadilika, huku kukiwa na kesi zaidi ya milioni 216 kwenye nchi 91, ongezeko la milioni 5 kutoka mwaka 2015. Wachambuzi wa mambo wanasema ziara ya siri ya mkuu wa shirika la kijasusi hapa Marekani Mike Pompeo kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ni ishara nzuri kwamba Marekani inachukua hatua muhimu kujiandaa na mkutano wa aina yake, na inaongeza matumaini kwamba mkutano huo utafanyika Marekani au Pyongyang. Rais wa Marekani Donald Trump alizungumza kwa njia ya Twitter Jumatano na kusema kuwa swala la usitishaji matumizi ya programu ya nyuklia lina manufaa kwa dunia na Korea Kaskazini hasa. Na mahakama za rufaa huko Chicago hapa Marekani zinakosoa utawala wa Rais Trump kuadhibu miji inayosaidia wahamiaji maarufu kama sanctuary cities. Mahakama iliamua jana kwamba Wizara ya Sheria haiwezi kukataa kutoa msaada katika masuala ya usalama wa umma katika miji kama Chicago ambayo imekataa kushirikiana kwenye kuwasaka wahamiaji wasiokuwa na vibali vya kuishi nchini.
Miezi mitano baada ya mahakama ya juu nchini Kenya kuamuru kwamba hukumu ya kifo nchini humo ni kinyume cha sheria na kufuatiwa na ripoti ya shirika la Amnesty International iliyopongeza Kenya kwa kupiga marufuku hukumu ya kifo, Wakenya wana hisia tofauti. Mwandishi wetu Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi nchini Kenya.
Kenya inaripotiwa kuwa na takriban watu 21 wanaotumikia adhabu ya kifo, japo hakuna kisa cha mtu aliyenyongwa au kuuliwa kutokana na hukumu hiyo. Kulingana na Ibrahim Lethome, wakili na aliye pia kiongozi wa dini ya Kiislamu nchini Kenya, anaelezea kuwa utekelezaji wa hukumu ya kifo si kiashiria cha kupatikana kwa haki na usawa kwa wahasiriwa.
Sio lazima iwe haki na usawa imepatikana, kwa sababu mara nyingine utakuta kuna watu wengi, hata sio hukumu ya kifo peke yake, kuna watu wengi ambao wamehukumiwa kufungwa gerezani. Makundi ya haki za kutetea haki za binadamu, mara nyingi utasikia wanakwambia asilimia kadhaa, pengine asilimia 20 ama 30 ya wale ambao wamefungwa kimakosa kwa sababu moja au nyingine.
Aidha, wakili Lethome anasisitiza kuwa ripoti ya Amnesty International ilitolewa wiki jana inafaa kuipa Kenya msukumo wa kupiga marufuku hukumu ya kifo.
Sisi kama Wakenya tujirejelee na tukae chini, washikadau wote waweze kuangalia, je, idara yetu ya mahakama na washikadau wote wanaohusika na utekelezaji wa sheria, je, wanawajibika vya kutosha? Na utaratibu ambao tunafuata, je, unakwenda sambamba na katiba ilivyo na sheria nyingine za nchi?
Kwa Wakenya, hukumu ya kifo katika karne hii ni sawa na kuiga mambo ya ukoloni, kwani wao ndio waliotekeleza hukumu ya vifo mara nyingi na badala yake kupendekeza wafungwe maisha na wapewe mafunzo ya jinsi ya kurekebika.
Pia sisi wenyewe tunafaa kuwa na sheria zetu. Kama kulikuwa na sheria za the colonials, sisi pia Waafrika tunafaa kuwa pia na mipangilio yetu. Mimi naonelea sio vizuri kunyonga. Tumfunge yule mtu maisha, akae pale ndani, na pia atakuwa funzo kwa watu wengi, kwa sababu tuseme kuna watu wanaenda pale wakimuona, wanaona ile maisha amekaa pale na wakijua kile kitendo alifanya.
Hata hivyo, wengine wanasema hukumu ya kifo ndio suluhu, hasa kwa wahalifu ambao huua bila huruma na hasa waliotuhumiwa kufanya ubakaji, ili iwe tisho kwa wale wenye nia kutekeleza hayo.
Kifo iwe ikuweko kwa watu wale wanafanya mambo mabaya, watu wanarepu watu unaona mtu mwanaume anaua bibi yake, na wakati alikuwa anamuoa alikuwa anampenda.
Disemba mwaka jana, majaji waliamuru kuwa hukumu ya kifo ya lazima ni kinyume cha sheria za nchi na vilevile kueleza kuwa uamuzi huo hauathiri uhalali wa hukumu ya kifo nchini Kenya, kumaanisha kuwa hukumu ya kifo ni halali na wala si ya lazima. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Tuteremke viwanjani kwa michezo, naye Mwamoyo Hamza. Kwako Hamza.
Asante sana Kenneth. Unajua swali kubwa katika ulimwengu wa soka leo ni nani atakuwa kocha wa Arsenal baada ya mzee kocha wa maisha Arsene Wenger kutangaza kuwa ataondoka mwishoni mwa msimu. Tayari majina kadhaa yanatajwa, la juu kabisa likiwa la Thomas Tuchel aliyekuwa kocha wa Borussia Dortmund ya Ujerumani. Wengine ambao wanapewa nafasi nzuri ni pamoja na Carlo Ancelotti aliyekuwa kocha wa Bayern Munich na Real Madrid zamani, lakini kuna wengine wachezaji kadhaa wa zamani wa Arsenal kama vile Patrick Vieira, Thierry Henry na vile vile Massimiliano Allegri wa Juventus. Mzee Wenger mwenye umri wa miaka 68 ametangaza kuondoka uwanjani baada ya miaka 22 iliyomfanya awe kocha mwenye mafanikio makubwa kuliko wote katika historia ya klabu hiyo, akishinda ubingwa mara tatu. Lakini miaka hivi karibuni aliwatia mashabiki wengi ugonjwa wa moyo, watamkumbuka. Lakini shirikisho la kandanda duniani FIFA hatimaye litatumia teknolojia uwanjani kuwasaidia marefa kufanya baadhi ya maamuzi yao. Wiki hii marefa wa FIFA walianza mafunzo huko Florence, Italia, kujifunza jinsi watakavyotumia kanda za video kuhakikisha kuwa uamuzi waliofanya uwanjani ni sahihi na kubadilisha hapo hapo uwanjani endapo itadhihirika walikosea. Kamati ya ufundi ya FIFA iliidhinisha matumizi ya kanda za video inayojulikana kama VAR au usaidizi wa refa kwa njia ya video, na utaanza kutumika katika fainali za kombe la dunia. Hatua hii imekuja baada ya malalamiko kwa muda mrefu kwamba mchezo wa kandanda umeachwa nyuma mno na teknolojia. Wapinzani wa matumizi ya video wamekuwa wakilalamika kuwa yatapunguza kasi ya mchezo, lakini hilo tutalijua teknolojia hiyo itakapoanza kutumika mwezi Juni huko Russia. Na wanariadha maarufu katika mbio ndefu watapambana katika mashindano ya mbio za London Marathon Jumapili. Miongoni mwao mwanadada Mary Keitany wa Kenya ambaye anashikilia rekodi ya dunia. Mwanadada huyu mkali kutoka kaunti ya Baringo atakuwa anatetea ushindi wake wa mwaka jana katika mbio hizo. Mpinzani wake wa karibu kabisa ni Tirunesh Dibaba wa Ethiopia. Mshindi wa mwaka jana kwa wanaume Daniel Wanjiru na Eliud Kipchoge ambaye amewahi kushinda mbio hizo mara mbili watajikuta wakichuana na Kenenisa Bekele wa Ethiopia, mshindi wa Berlin Marathon 2016 ambaye atakuwa naye anajaribu kupata ushindi wake wa kwanza London. Abel Kirui wa Kenya naye pia yumo. Mo Farah wa Uingereza pia ni miongoni mwa wakimbiaji maarufu katika mbio hizo. Pamoja vile vile tusimsahau na Eliud Kipchoge ambaye ameshinda mara 8 mpaka sasa. Basi Kenneth, ni hayo tu kwa leo katika Ukuta wa Michezo.
Shukran sana Mwamoyo Hamza, shukran mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Kwa wote ambao wameshiriki kufanikisha matangazo haya, naitwa Kenneth Bwire. Usiku mwema.